Dozen Selection.
Mambo vipi Tanzania? Karibu sana kwenye Dozen Selection. Mimi ni JP Mchizi Kichizi. Time poa sana get to know kuweza kuenjoy ile kinoma noma, uso bana. E bana, ile speed ya wasanii wa Tanzania sasa hivi kuachia album imekuwa kubwa sana. Tumeshuhudia baadhi ya wasanii wakiachia album zinafanya poa kabisa. Barnaba alikuwa ni msanii ambaye pia aliweza kuachia album kwa mwaka jana 2020, lakini pia Darasa aliweza kuachia pia album. Kwa hiyo ni wasanii wengi ambao sasa hivi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba album zinalipa vizuri kabisa kwenye game ya sasa hivi Bongo Tanzania, au sio bana? Hii leo imekuwa tofauti kabisa. Tumepata taarifa hii kupitia page ya Instagram ya ABBAH Process, anatuambia kwamba yeye anakuja na albamu yake ambayo inaitwa The Evolution, au sio bana? Bonge moja mchongo. Inakuwa ni tofauti zaidi kwa sababu ABBAH Process ni producer. Sasa hii inakuwa kwamba ni mpishi anajipikia yeye mwenyewe, au sio bana? Kwa hiyo ABBAH Process ameweza kutangaza tarehe 27 mwezi huu wa pili anaenda kuachia albamu yake ya kwanza kabisa. Unajua ni producer lakini pia huwa anaimba, au sio bana? Unajua unaelewa vile ambavyo huwa anafanya siku zote. Kwa hiyo kaa tayari kwa ABBAH Process The Evolution, albamu yake ndio inaitwa hivyo, na tarehe 27 mwezi wa pili 2021 anakwenda kuachia albamu yake ya kwanza kabisa, au sio bana? Kaa tayari, nipe comment yako, unajisikiaje baada ya kusikia story hii kuhusiana na ABBAH Process kuweza kuachia? Ni producer ambaye tunasema hapa ni mpishi anajipikia yeye mwenyewe kwenye ngoma zake, au sio bana? Ni mmoja wa producer ambao wapo karibu sana na wasanii wengi sana. Kwa hiyo tutegemee kuna makolabo ya kutosha na vitu vingine kibao kabisa. Lakini pia kingine kizuri zaidi ni kwamba albamu yake ya The Evolution ameweza kuitangaza kwamba ataenda kuitambulishia Mwanza, Rock City Mwanza, au sio bana? Kwa hiyo kuna mengi ambayo jamaa ameweza kuyafanya utofauti kabisa, au sio bana? Kwa hiyo endelea kubaki na sisi Dozen Selection.
E bana, mambo vipi? Naitwa Sweetbet Charles Mwenula, lakini wengi wanafahamu kwa majina la ABBAH Process, Tyson 27, Mzazi Dume, hayo yote ni majina yangu. So yeah, ni music producer wa Tanzania, East Africa na Africa kwa ujumla. Yeah. Nikikumbuka kipindi kile mzee anatutengenezea studio sebuleni, anatokea kimeza chetu sebuleni kwake tunapiga kelele, hamna monitor speakers, hamna nini, kuna tu radio ya Panasonic imekaa pale, tunafanya fujo ndani, lakini bi mkubwa na mzee walikuwa number one supporters kwa watoto wao, japokuwa hatukuwa vizuri kihivyo financially kwamba wangeweza kutununulia labda monitor labda nini labda nini, lakini kwa uwezo wao, kwa kile ambacho walikuwa wamejaliwa kwa muda ule, walikuwa wanajitahidi kadri ya uwezo wao kutupush sisi kufikia malengo yetu. Unajua tunakuja tunachukua watu kibao masela tunawajaza ndani. Imagine nyumba ya familia unawajaza watu kibao, mnakuja mnapiga kelele, and the end of the day bado mama anapika kwa ajili ya hao watu wote, mnakaa mnapika mnakula mna nini, au sio bwana? Kutokea kule ambapo tumetoka hadi sasa hivi hapa tulipo, kiukweli kabisa Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kwa sababu leo sio kama jana. Unajua wanaposema leo sio kama jana kwa sababu tunaona hatua kubwa zimefanyika. Umeona bwana? Leo hii Abba yule wa Mburahati sio Abba huyu wa sasa hivi Abba Music. Unaona kabisa kwamba hatua zimefanyika kubwa, jina limekuwa kubwa, milango mingi imefunguka, Mungu anafungua baraka zake. Umeona bwana? Kwa nini evolution? Kwa sababu evolution tu, neno lenyewe la evolution lina maana ya ukuaji, sio? Kwangu mimi nimelichukulia kama ukuaji wangu, yani kwamba kijana kutokea mtaani mpaka hapa nilipo, mpaka kitu ambacho, mpaka vitu ambavyo nimeweza kuvimiliki kwa nguvu zangu. Kwa mfano, ukiangalia album yangu mimi ina wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi, unaelewa vizuri. Kuna wasanii wengi wa Tanzania, A-list artist. So huo ni ukuaji, kwa sababu hatujazoea kwanza kuona maproducer kama maproducer wanakuwa na album zao. Sio rahisi producer kumwambia msanii bwana njoo ingia kwenye album yangu akaingia. It means kama unaweza kumwambia msanii aingie kwenye album yako, huo ni ukuaji, umekuwa manake. So yeah, nilikuwa najaribu kuonyesha tu kwamba ukuaji wangu mimi kama Abba, lakini ukuaji wetu kama maproducer wa Tanzania, tunaweza sasa hivi kufanya vitu vingi. Umeona, tunaweza kufanya album kama hivyo. Umeona bwana, album yangu imekuwa na aina tofauti tofauti ya muziki, hip hop, afrobeats, unasema R&B, ina aina tofauti tofauti. So ukuaji wa mimi kama Abba, mtaa umenifunza nini mpaka hapa nilipofika, kitu gani kimenifanya kuwa Abba. So Ukisikiza album utajua kwamba kweli ni ukuaji. Yeah.